Lakini hawa Ansaru Sunna, nazungumzia jamaa, simzungumzii Salim Barahiani wala sizungumzii Ansari Muslim Youth Center, nazungumzia jamaa Ansaru Sunna bil umum, na wao pia kwa namna fulani wataingia kama tutakavyoona. Lakini wao wana fikra za Ikhwanul Muslimin na mwenendo wa da'wa yao umejengwa juu ya msingi wa Ikhwanul Muslimin. Jana sikuzungumza, lakini leo nataka nizungumze kidogo. Kwa nini nasema hivi? Asili Jamaatu Ansaru Sunna Al-Muhammadiyya ilipoanza kule Masri na harakati zake, ilikuwa imeshikwa na maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa masalaf. Hili nilitaja kidogo jana, ilikuwa ni mwaka 1926 kama sijasahau. Kina Sheikh Muhammad Hamid Al-Faqi, Khalil Harras, Abdurazak Hamza na wengineo, kina Sheikh Ahmed Shakir na wengineo. Hao ni wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, na walikuwa wana juhudi kubwa ya kielimu kuhakiki vitabu na kuvichapisha vitabu vya ilmu, kupiga vita bid'a na shirkiyat, vitabu vya Imamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim. Wao ndio watu wa mwanzo mwanzo kuvihakiki vitabu hivi na kuvieneza katika jamii. Na wao ni watu walisoma, baadhi yao walisoma Jamia al-Azhar, Jamia wakati huo. Ikaleta athari kubwa katika mujtama wa Misri, kwa sababu manhaji yao walikuwa wanakwenda nao ni kiilmu, kuhakiki vitabu na kufufua turathi za Ahli Sunnah wal Jamaa. Mwaka 1928 Hassan al-Banna na wenzake wakaanzisha Jamaatul Ikhwan al-Muslimin. Hii ikawa ni tofauti kabisa na jamaa ya Ansar Sunna. Wao mrengo wao ukawa tofauti, wakaona kwamba tusibaguane, tuchukuane sote, nattafiqu fima ittafaqna alayhi au nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, tutasaidiana kwa yale ambayo tumeafikiana na tutapeana udhuru kwa yale tuliotofautiana. Huu ndio msingi aliojenga Hassan al-Banna, akaenda nao huu, lakini lengo lao kubwa ilikuwa ni kuchukua madaraka, kama wanavyosema kwamba kurudisha khilafa, na wakafanya majaribio mbalimbali ya kutaka kupindua serikali ya Misri, lakini karibu yote yalifeli mpaka mwaka 1949 alipouawa Hassan al-Banna kwa sababu ya wafuasi wa mtu fulani walilipiza kisasi baada ya kiongozi wao kuuawa, wakamuua naye Hassan al-Banna. Uongozi ukachukuliwa na watu wengine. Kipindi hicho Sayyid Qutb miaka mingi yuko Spain, akaja katika nchi ya Misri, akawa ni mwandishi katika baadhi ya magazeti, akajiunga na jamaa ya Ikhwan Muslimin. Yeye akaja na fikra sasa, ndio katika jamaa ya Ikhwan Muslimin ikagawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna fikra bannawiya na kuna fikra ya qutbiyya. Fikra ya bannawiya imelenga zaidi katika upande wa tasawuf, makhurafi, mashia na wengineo wote wanaingia na kumuunga mkono Hassan al-Banna. Na katika wao kuna ambao wamebeba fikra za Qutbi. Sayyid Qutbi sasa amebeba fikra za kikhawarij, na haya yanapatikana kwenye vitabu vyake vingi alivyoviandika, kama Fi Dhilali al-Qur'an, ukiisoma ni ukhawarij kutoka mwanzo mpaka mwisho. Limadha a'damuni, sijui al-adalatu al-ijtimaiya na vinginevyo. Ndio nikaamua hapa kidogo kuja na kitabu kimoja nilikuwa nacho siku nyingi, miaka mingi, zaidi ya miaka 20 iliyopita nyuma, kinaitwa Aulawiyatul Harakati al-Islamiyyah fi al-Marhalati al-Qadima. Hiki ni kitabu cha Dr. Yusuf al-Qaradawi, na huyu ni mmoja katika wana wa Ikhwan al-Muslimin. Kwenye kitabu hiki ukurasa 110 yeye anaeleza haya ili kuthibitisha kwamba Sayyid Qutb alikuwa na fikra za kikhawarij. Anasema hivi: fi hadhihi al-marhalati ظهرت كتب الشهيد سيد قطب التي تمثل المرحلة الأخيرة من تفكيره. Katika kipindi hiki vimedhihiri vitabu vya shahidi, asema kwa itlaq na hali ya kuwa la yuqalu fulanu shahidi. Bukhari asema babun la yuqalu fulanu shahidi, huu ni mlango, haifai kusema kwamba fulanu shahidi ila kwa nas, lakini anasema shahidi Sayyid Qutb.
Vitabu ambavyo vinamathili kipindi cha mwisho katika fikra zake. Anasema wallati tandahu bitakfiri almujtama, vitabu ambavyo vinafufurika kukufurisha mujtama. Yani katika vitabu vyake hivyo kuna fufurika ndani yake kukufurisha jamii, kwamba hii jamii ni jamii ya kikafiri, kwenye vitabu vya Sayyid Qutb.